Kuu za chama hiki cha Jubilee Pangani Nairobi wamefika wawaniaji kwa zoezi la kupokea tiketi.
Thank you. Thank you, thank you. Eric, congratulations. All the best in your campaign.
Mara hii wakiwa ni wale wa kaunti ya Embu wa kufaidi kuanzia wadhifa wa ugavana, useneta, mwakilishi wa wanawake, ubunge na wakilishi wadi.
We have our team now from Embu, a complete team from the governor, woman rep, senator, members of the National Assembly, together with members of the County Assembly, together as a team. And today we are delighted that as Jubilee team, we are giving certificates to the contestants who will carry our flag, yeah, in the coming general election. And
Wakaonekana kuwakabidhi tiketi Emilio Muriithi Gathuri kuwania ugavana, Lilian Muthoni useneta, Susan Mbuya Nyaga kwa wakilishi wa wanawake na wengine tajika katika nafasi ya umbunge kwa maeneo bunge nne.
Peperusha bendera yetu ya chama chetu cha Jubilee, Mheshimiwa Emilio Muriithi Kathuri, enda pale upatiwe certificate. The woman, the senator, Senator au kabisa Lilian Wanja Muthoni Bogo, Susan Buya Nyaga. Ah, very good. Thank you, thank you. Then musukumane space iko. Our candidate for Manyatta constituency in Embu is Morris Muchiri Nyaga. For Mbeere South, the Reverend ambaye tuko na Reverend Mutava Musyimi.
Yes.
Reverend Mutava Musyimi.
My senator.
Sawa. Then there is Mr. John Njiru Kathangu for Runyenjes. Runyenjes.
Makofi.
Yes. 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 Lilian Wanja. Kabisa.
Kwa kutamatisha zoezi hilo, viongozi hao kupitia kwa mbunge wa Kieni Kanini Kega wamewahakikishia wawaniaji hatua hiyo iliafikiwa kwa makubaliano ya wanakamati, na kama kunaye hajaridhika na hayo ni wakati ajitokeze na ataipata haki.
So all the certificates that we are giving have gone through that process whereby all the participants have signed and they have agreed that they have accepted the results of the consensus. And that's the reason you have seen that we don't have many acrimony. However, if you feel that you still have some grievances, we still have a tribunal that we have set up here, which is ongoing. We have handled cases, so basically we have given them an opportunity to appeal if they feel that they are aggrieved.
Quinton Musyoka, Undugu TV.